Amen. Chukua kalamu yako na sehemu ya kuandika. Alafu usije kwenye sehemu bila sehemu ya kuandika. Yaani kuanzia kesho kama unajua kusoma na kuandika usije bila daftari. Bora ubaki. Nitakachokiongea hapa huwezi kukikuta mahali pengine popote. Yaani hata kama mtu nikampa hili somo ambalo nitafundisha leo, hawezi kuongea kama ninayoongea leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa. Yaani kuja ibadani bila sehemu ya kuandika ni moja ya upagani pia. Tabia ya upagani. Usije bila sehemu ya kuandika.
Tulia sema.
Amen, amen, amen.
Tulia, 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 tulia. Tuanze tuendelee na sema.
Haya. Kabla sehemu ya kuandika sasa. Watu wa Mungu, haya yalikuwa ni maombi ya kushukuru Mungu ili tuingie kwenye somo. Amen. Hatujaomba bado. Haleluya. Haleluya. Bado hatujaomba. Yaani tutaomba ise hapa. Niliwaambia moja ya kitu kitazaliwa baada ya hii semina ni waombaji. Yaani utaomba katika jina la Yesu. Hakuna namna mambo yatabadilika ni mpaka tumeomba. Amen. Ehe. Wakati naanza utumishi nilikuwa najua tu nikisimama tu pale nimeshaandaa somo pale, nikifika tu pale ni kuongea, nikimaliza amen, tusimame tumshukuru Mungu. Nikatambua kwamba ninafanya makosa makubwa. Amen. Unapopewa nafasi na Mungu, watu wa Mungu, kwenye jambo lolote, kwenye utumishi wowote, moja ya kitu unajua kinachosababisha watumishi wa Mungu hatumdhihirishi Mungu ni kwa sababu ukipangwa uje uhudumu, iwe ni kwenye uimbaji, iwe ni kwenye unatoka nyumbani ukisema I say leo nitacheza step pale mbele, leo nikifika pale mbele nitafanya hivi, nitasoro hivi, nitatumia vitendo hivi. Ndicho unachokiwaza kwenye akili yako. Nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa kutumika, Mungu anakutaka wewe uwe chanzo cha watu kukutana na Mungu. Amen. Hivi naeleweka vizuri watu wa Mungu? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Wewe ni mwimbaji, usije kanisani au kwenye mkutano ukisema leo nitacheza, leo nataka niruke kwenye ile step, nitachanganya hivi. My friend, nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, Mungu anakutaka ukutanishe yeye na watu wake. Yaani moja ya kitu ambacho unapaswa kutoka nyumbani unasema, yaani inabidi umwambie Mungu, hivi nitafanyaje ili Mungu ukutane na watu wako? Kwenye ule wimbo ambao umenipa, nimechaguliwa ni solo leo, nitafanyaje ule wimbo ukutanishe wewe Mungu na watu wako? Nimepangwa niimbishe praise, nisifishe hapa. Usitoke nyumbani unamwambia leo nitafanya hivi, nitawaambia ruka, cheza, nini nini. Mwambie Mungu, nitafanyaje nikutanishe wewe na watu wako? Siku utakapoanza kuomba hayo maombi kwenye huduma yoyote ambayo Mungu amekupa, ndipo utakapoanza kumuona Mungu akikuinua. Kwa nini Mungu hakuinui kihuduma huko viwango vile vile? Kwa sababu unakuja kutufanya tuserebuke. Yaani unapangwa praise, mawazo yako unawaza. Yaani umeambiwa leo kwa Jumapili utaimbisha wimbo fulani wa kusifu. Wiki nzima unawaza, nitawaambia ruka hivi, fanya hivi, weka miguu juu, fanya hivi na hivi. Ndio mawazo yako.
Unapaswa kumwambia Mungu, umenipa nafasi ya kusolo wimbo mahali hapo kwenye praise, niimbishe sifa. Nitaimbaje? Nipe neema, nipe nguvu, nikisimama mbele za watu pale mbele, nisionekane mimi, uonekane wewe Yesu. Nitakapoimba ule wimbo, Mungu uambatane na nguvu itakaobadilisha mioyo ya watu. Usiseme Mungu nisaidie, nikifika pale nipikishe step watu waruke mpaka wafanyeje? Watuvunja migongo tu. Usituvunje migongo, tukutanishe na Mungu. Amina kanisa. Amina kanisa. Tukianza kumtumikia Mungu kwenye viwango hivi kwa huu mtazamo, mtaona yani mahali hapa patakuwa ni paradiso ndogo hapa kwenye hili kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mmealikwa kwenye mkutano, usiende unawaza mimi kwenye ile step nitakaa pale mbele, nitakuwa naruka. Na zile step za hivi manye naonaga mnazipigaga hapa za hatari. Nitakanyaga chini yani mpaka patikisike. Je, pakitikisika nini kitatokea kwenye mioyo ya watu? Nikiwaambia ufanye hivi, ruka, ruka juu, nini kitatokea baada ya watu kufanya hivi? Nini kitatokea? Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Acheni kuwa na mtazamo wa ajabu ajabu. Kiwango chako cha kumtaka Mungu akutane na watu ndicho kitakachoamua Mungu akupandishe kiwango fulani. Usikubali kila mwaka uko pale pale, unaimba vile vile, unahubiri vile vile, unaabudu vile vile, utumishi wako ni ule ule kila mwaka, kila mwaka. No. Nisikilize, maisha ya kiroho ni kama maisha ya mtoto mdogo. Amen. Si tunamwona huyu mtoto hapa. Huyu mtoto alipozaliwa alikuwa hayuko hivi. Au nichukue mfano, wewe mwenyewe. Mimi nilipozaliwa kuna hatua ya kwanza nimetoka tumboni mwa mama yangu, si ndio? Hatua ya pili nikaanza si wanaanza kukaa, si kutambaa, mimi sielewi. Kuna hatua ya kukaa tu, kuna hatua ya kuanza kutambaa, kuna hatua ya kuanza kusimama na kuanguka, unasimama kanaanguka. Kuna hatua kataanza kusimama, katapiga hatua ya kwanza, kataanguka chini, katainuka tena, kapiga hatua ya pili, mpaka kafika hatua kaanza kufanyaje? Kutembea kenyewe, si ndio? Itafika hatua kataacha kunyonya, katakuwa kanakula chakula kenyewe. Itafika hatua kataanza kukua, atakuwa ni kijana, atakuwa ataoa na kuolewa, atapata umri, atazeeka, atakufa. My friend, hata maisha ya kiroho ndivyo alivyo. Mtu unapookoka ni sawa na mtu ambaye na mtoto ambaye ametoka tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Haleluya. Hautakiwi uishie kubaki kwenye level ya kuendelea kuwa mtoto mchanga. Lazima unapotoka kuwa mtoto mchanga wa kiroho, unapookoka, piga hatua nyingine, anza kutambaa, anza kusimama, anza kutembea, anza kukimbia, kuwa mtu mzima kwenye wokovu. Hapo ndipo utakapoona mambo ya Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Unajua kwa nini Mungu hakufanyii mambo makubwa? Kwa sababu umesharidhika, yaani umeridhika hapo ulipo. Mungu ili akuinue kwenye level yoyote, ni lazima utafute juhudi za kuongeza ukiroho wako. Kama kila mwaka uko vile vile, ukiroho uko vile vile, kuomba ni paka uambiwe uombe, kufunga ni paka mchungaji atangaze kufunga. Nisikilize, na hauwezi kupiga hatua kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine kwa ibada tu za Jumapili. Yaani wewe ni Jumapili tu ndo ibada zako, utabaki vile vile. Kinachompa hatua mtu za kukua kiroho ni kiwango cha njaa aliyonayo ya kumtafuta Mungu. Manake unaamua kwamba Mungu, mimi ndani ya siku 7 za wiki nitakuwa na siku 3 za maombi. Maombi yangu ni Mungu niongeze kiwango cha kiroho, Niongeze hatua nyingine. Ndiyo maombi yako. Lakini pia lazima uongeze kiwango cha kusoma neno wewe peke yako, sio mpaka Jumapili usomee na mchungaji wako. Na hii ni ajabu sana kukuta mlokole una miaka 5, kila Jumapili unabadilisha vitenge vipya, alafu una Biblia. Wangapi hatuna Biblia hapa? Kwa maana ndio inua tu mkono wako. Hauna Biblia. Najua mpo wengi sana, mpo. Ila tukienda kwenye kabati lako tuhesabu nguo, alafu Biblia ya 20,000 inakushinda kununua. Kila wiki unakula nyama mara ngapi? Kilo shilingi ngapi ya nyama huku? 12,000. Ukiacha kula nyama siku mbili ukanunua Biblia utakufa. Unajua watu wa Mungu, kinachosababisha kanisa watu wanabaki ni kwa sababu tunategemea kwamba mchungaji ndiye atakayetukuza kiroho. Mchungaji anakupa tu chakula cha, hakuna mtu anaweza kunenepa kwa kula mlo mmoja ndani ya wiki. Hivi yupo hapa? Useme afya yako ikae sawa, unakula mlo wa Jumapili tu ukue kiroho. Yaani kama vile ambavyo mwili wako huwa unapenda unenepe uwe na afya nzuri, hakikisha hivyo hivyo roho yako na yenyewe unailisha. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Una watu hapa mna simu kubwa, lakini tukiangalia kwenye simu yako tunakuta kuna video movie tu ndo zimejaa, vichekesho, ina Kasongo yeye ndio amejaa kwenye simu yako. Wakati mitandaoni huko kuna mafundisho hivi hivi yamejaa, ambayo ukienda sehemu ukapata bando ukadownload wahubiri. Mimi mwenyewe mitandaoni huku kuna video zangu zaidi ya 3,000 nimeweka kwenye mtandao. Bwana asifiwe sana. Mafundisho mengi hivi yamejaa. Ukiingia Facebook nimejaza, ukiingia Instagram nimejaza, TikTok nimejaza, YouTube video zimejaa, mafundisho mengi. Alafu una simu kubwa unashinda TikTok kuangalia vichekesho, unaangalia movie za ngumi kabisa, vita, alafu unataka roho yako inenepe. Nisikilize, roho hailagi vitu unavyokula nje. Roho inakulaga neno la Mungu. Roho inakula maombi. Roho inakula mifungo. Ndio chakula cha nini? Cha roho. Roho haili ugali wa watu wa Mungu, haili maharage. Chakula cha roho yako ni maombi, ni mafungo, ni kusoma neno, ni kusoma vitabu mbalimbali vya neno la Mungu. Na bahati nzuri nimekuja na kitabu hapa. Watu wa Mungu, ukitaka maisha yako yaanze kubadilika, maisha yako yaanze, Mungu aanze kukutumia kwa viwango vikubwa sana, anza kusoma vitabu vya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Waimbaji mlioko hapa, kuna watu mko mahali hapa, Mungu akiwaangalia ni waimbaji wakubwa sana, lakini umesharidhika kuimbia hapa Mganza. Umesharidhika kabisa kwamba yani mimi ni mwimbaji pale kanisani. Nisikilize, chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni kwa ajili ya dunia nzima, sio watu wa Mganza tu. Ngoja nikupe tafsiri. Andika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Andika hapo. Alafu nikupe tafsiri ya hili andiko. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Somea haraka haraka mtu wa Mungu. Kama kuna mic nyingine unaweza kuchukua huo unasoma watu wasikie. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, naomba nisikilize kwa makini, usiwaze nyumbani, niwaze, angalia hapa mbele. Soma.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Anasemaje? Hujawasha mic.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu. Sikiliza.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, kitakachotokea baada ya hapo, nanyi mtakuwa maana baada ya kupokea Roho Mtakatifu kinachofuata ni kuwa shahidi.
Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Eneo la kwanza ni wapi?
kuanzia Yerusalemu,
Yerusalemu. Ya pili katika Uyahudi wote, ya tatu Samaria, ya nne.
katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi.
Ngoja nikupe tafsiri, niangalie hapa, niangalie hapa, angalia hapa. Bwana pesa sana. Amesema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Maana yake akasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Eneo la kwanza Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali ulipozaliwa kiroho, yaani ni hapa hapa kanisani. Hii ndio Yerusalemu yako. Hapa Mganza ndio Yerusalemu yako. Lakini amesema hautakiwi uishie Yerusalemu. Maana huduma yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yako, Yerusalemu yako ni hapa Mganza. Lakini akamwambia msiishie tu Yerusalemu, mwende level ya pili inaitwa Uyahudi. Uyahudi ni level ya taifa. Maanake chochote ulichonacho ndani yako kimebeba majibu ya watu wa mahali hapa. Amen. Watu wa Mganza, uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako kina majibu ya watu wa Yerusalemu yako hapa Mganza. Level ya pili kimebeba majibu ya watu wa level ya taifa au Yahudi. Lakini akasema msiishie hapo, mwende level ya tatu, level ya Samaria. Samaria ni level ya bara Afrika. Nilicho nacho mimi kimebeba majibu ya watu wa Dodoma napoishi, lakini pia kimebeba majibu ya Watanzania wote. Na ndio maana niko hapa kuwakilisha level ya pili ya nini? Ya Uyahudi. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa. Ukisikia Fanuel yupo Kigoma, yupo wapi? Maana nipo nawakilisha kile nilicho nacho, ninakiwakilisha level ya Uyahudi. Lakini level ya tatu lazima nitoke nje ya nini? Ya Tanzania, niende nchi zingine za Afrika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini akasema usiishie hapo, bado hamjamaliza. Mwisho ya nchi. Mwisho wa nchi ni ulimwengu wote. Mzee, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako usife ukiwa hapa, kisiishie hapa. Yaani bora kiende, wewe uko hapa lakini kiende mbali. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiki ambacho ninacho mimi siruhusiwi kufa ni mpaka Marekani wamekipata, ni mpaka Ujerumani wamekipata. Haijalishi mimi nitaenda au si, lakini lazima kifike. Uzuri Mungu ameweka mitandao. Hii mitandao sio ya shetani. Ukiitumia vibaya ndo utaonekana kama ni ya shetani. Lakini mitandao ni wazo la Mungu kabisa. Haleluya. Haleluya. Maana mimi nisipofika Marekani, inatakiwa nilichobeba kifike wapi? Wakikute kule, kiwape majibu watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe umeridhika, unaimba hapa, unajua ndio nishafika, hujafika bado. Yaani bado hujafika, ndio unaanza kabisa. Yaani ndio unaanza, una kibarua cha kwenda. Mungu amekupa neema kwenye biashara. Usikubali biashara yako ifie, ufe ukiwa unafanyia biashara wapi hapa? Hapa Mganza. Yaani unaenda kulangua kwenye duka la jirani yako, unaweka dukani kwako. Alafu umeridhika kwa na mimi nina duka hapa Mganza. Bado. Kwa sababu kama Mungu amekupa neema kwenye biashara, Mungu nisikize, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako sio cha kwako. Kusudi la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, hiki kitabu kinaitwa Kwa Nini Nipo Duniani. Amen. Amen. Nisikize, kama uko mahali Hapa haujui jibu la hili swali, kwa nini nipo duniani? Wewe unapoteza muda duniani, umekuja kupoteza muda. Halo, halo, mimi niliwaambia mimi sinaga maneno mepesi, natamani niongee maneno magumu ili ya kukele ili ubadilike. Sema amina kama naelewa. Haleluya. Nikikubembeleza hapo utarizika hivyo hivyo ulivyo, na Mungu hataki uishie hapa, hataki ufie hapa. Ili swali ukifa bila kujua jibu lake ili swali, wewe umekuja kupoteza muda wapi? Duniani. Umekuja kutalii. Hakuna mtu aliyekuja kutalii duniani. Wewe hujaja duniani ili uzaliwe, ukue, uolewe, uzae watoto. Kusudi la Mungu kukuumba wewe sio kuja kuzaa watoto. Hapana, hiyo sio kusudi la Mungu. Kuna jambo Mungu ameliweka ndani yako. Kuna majibu ya watu Mungu ameweka ndani yako. Usikubali kufa bila hayo majibu kuyatoa kwenye kizazi chako. Uthamani wako duniani sio kwa sababu umetuongezea idadi ya watoto wengi, umezaa watoto 20 au 15. Huo sio uthamani wako. Hatutakukumbuka kwa sababu umezaa watoto wengi. Tutakukumbuka kwa majibu uliyoyatoa kwenye kizazi chako. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usifikiri kwa wewe ni muumini wa kukaa tu na kukaa na kuondoka. Unajua kuna mtu anajua kwa mimi kazi yangu tu ni kukaa, kuja kumsikiliza mchungaji na kuondoka nyumbani. Kukaa na kuondoka nyumbani. No. Unapookoka maana umetangaza safari ya kuanza kuishi kusudi la kuumbwa kwako. So hiki kitabu kimeelezea namna ya kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Amen. Nimeelezea namna gani utambue nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na mtu huko tukiuliza wewe Mungu amekutuma nini, hujui chochote. Wewe unajua mimi nimekuja tu nikue, nikishakuwa niolewe, nizae watoto, nikishazaa watoto nizeke, nife. No. Hiyo sio kusudi la Mungu kuleta hapa duniani. Kusudi, nimeandika huko, kusudi la kuumbwa kwa mtu limebeba vitu vitatu. Niangalie hapa, hebu andika. Kusudi la kuumbwa kwangu limebeba mambo matatu. Maana yake kwenye chochote ambacho unakifanya, kwenye huduma ambayo Mungu amekupa, ukiona hii huduma yako hiyo, ukiona huduma hiyo haina hivi vitu vitatu ndani yake, fahamu ya kwamba bado hujaanza kuishi. Amen. Unanisikiza vizuri? Naeleweka vizuri? Sikiza, utaanza kuishi siku ambayo, yani mbingu zinakutambua kuwa umeanza kuishi siku ambayo umeanza kuishi kusudi la kuumbwa kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani utaanza kuishi siku ambayo umejua mimi ni nani, nimebeba nini kwa ajili ya taifa la Tanzania, nimebeba nini kwa ajili ya Afrika, nimebeba kitu gani kwa ajili ya dunia yote. Hapo ndipo utakapoanza kuishi. Wapi? Wewe ndio unaanza kuishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye huduma ulionayo, ukiona huduma yako haina hivi vitu vitatu, fahamu umevamia kambi ambayo sio ya kwako. Waswahili wanasema umeingia choo cha kike. Haleluya. Kwenye chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, jambo la kwanza, kusudi, andika, kusudi la kuumbwa kwangu limebeba majibu ya watu wengine. Acha wewe kwanza, wewe ni wa mwisho. Kusudi la kuumbwa kwako limebeba majibu ya watu wengine. Ukiona huduma unaoifanya hapa inakufurahisha wewe tu, haiwafanyi watu wabadilike, bado hujaanza kuishi kusudi lako. Ukiona Mungu amekupa nafasi fulani, uongozi fulani, alafu ule uongozi ulionao haufanyi watu wamuone Mungu, wakutane na Mungu kupitia wewe, bado hujaanza. Inabidi ujibe maswali. Amen. Hivi nieleweka vizuri?
Unanipata vizuri? Hiyo biashara ambayo ulionayo, ukitaka Mungu aanze kukubariki kwenye biashara yako, ianze kufanikiwa, usitazame, unapoiangalia biashara usijiangalie wewe. Iangalie ile biashara kama imebeba majibu ya watu. Unajua kwa nini Mungu habarikiki mambo unayofanya? Ni kwa sababu unajiangalia wewe, unaangalia tumbo lako wewe. Hata unapokuwa unaomba, unaomba vitu kwa Mungu, unaomba Mungu akupe hela. Nisikilize, ukitaka maombi yako yaanze kujibiwa vizuri. Amen. Amen. Chochote kile ambacho utakiomba mbele za Mungu, usiliangalie tumbo lako kwanza. Unapoomba Mungu akubariki, akupe mtaji. Amen. Uanze biashara. Je, ule mtaji atakapokupa, mawazo yako yanawaza nini baada ya kupata ule mtaji? Biblia imesema mnaomba sana ila hamjibii, kwa sababu hamjui kuomba. Mnaomba isivyo, mnaomba ili mpokee vitu kwa matamanio yenu ninyi wenyewe. Maana ni hivi, ukitaka maombi yako yaanze kupata nguvu na yajibiwe, unapomwendea Mungu, Mungu, ninaomba unifungulie neema nipate mtaji, nianze biashara fulani. Mwambie Mungu, hii biashara nikianza, watu watafaidika na nini kupitia ile biashara? Nitasolve njaa za watu. Nikianza kuuza mpunga na mchele hapa, jambo la kwanza nimesolve tatizo la njaa kwenye maisha ya watu. Lakini ukijiangalia kwa Mungu, nipe mtaji ili nipate pesa, nipate hela, niwe na hela nyingi. Mungu hakupi, hakupi. Hata ufanyeje, hakupi. Wangapi tumeelewa hii kodi ndiyo kupa? Wangapi tumeelewa hii kodi ndiyo hapa? Anza kuomba hivyo uone kama Mungu ajibu. Kusudi la kuomba kwako limebeba majibu ya watu. Ukitaka Mungu akuinue kihuduma, amen. Amen. Usimwombe Mungu, ninaomba nijazie upako ili nikifika mbele za watu, watu waone nina nguvu za Mungu. Mungu hatakupa huo upako, hakupi. Hakupi. Mwambie Mungu, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, ninaomba unijaze nguvu zako ili nikisimama madhabahuni pako pale, wagonjwa wafunguliwe, watu wakutane na wewe, watu waliofungwa wafunguliwe. Yaani hicho ndo kinakuwa cha kwanza, watu, sio wewe. Mwingine unaomba Mungu akupandishe kiwango cha uimbaji ili waanze kunijua hapa. Walijue kila kona. Wakishanijua wanipe mialiko, niwe napata pesa. Mungu hakupi, hakupi huo upako, hakupi. Moja ya kitu Mungu yupo serious nacho ni utukufu. Amen. Yaani ukitaka Mungu akupige mweleka hapo hapo, we anza kuchokoza, anza kugusa utukufu wake uone. Haleluya. Haleluya. Wana kitu kimoja. Mimi mitandaoni kule nikitumaga nikipostigi huduma, hakuna kitu kwenye maisha yangu na hakuna neno ambalo huwa nalichukia siku zote kama mtu kucomment au nikutane na mtu aniambie, aise, huyu mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu, ni hatari. Hilo neno huwa nalichukia kwenye maisha yangu. Unamwona huyu Fanuel huyu? Unamwona huyu? Huyu Fanuel. Huyu Fanuel tukimtoa Yesu ndani yake, ili ni kopo tu. Ni kopo lisilo na chochote. Haleluya. Haleluya. Huyu Fanuel huyu hajawahi kufanya muujiza wowote hata siku hii. Hata siku hii moja. Ila Yesu aliyemo ndani yake ndiye amefanya mambo mengi sana katika jina la Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ukitaka Mungu yani akuruke, atakuruka. Wewe anza kusema nina nguvu za Mungu. Leo nimehudumu watu wakalia, watu wakaanguka chini. Mimi ni hatari. Nakwambia, yani hesabu siku. Hesabu siku. Tunakuhesabia siku chache tu. Umeshaanguka. Unapoomba Mungu Akubariki kwenye uchumi wako. Amen. Mungu labda ni mfanya biashara, unapomwendea Mungu huwa unaombaje? Unajua ifike hatua unamwambia Mungu niinue kibiashara, niwe mfanya biashara mkubwa. Yaani usijiwaze kwanza wewe. Mwambie Mungu, umenipa neema kwenye biashara, hebu niongezee neema zaidi, niwe na maduka mengi ili niajiri watu. Manake kuna mtu yuko mtaani hana chochote, haeleweki, hajui afanyeje. Mungu nipe neema, niongezee mtaji ili niongeze duka lingine. Yule asiye na kazi ni mwajiri hapa, nisolve njaa yake katika jina la Yesu. Utaona Mungu kama hawezi hakufungui, atafungua tu milango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Usifikiri Mungu hakujibuki. Mwingine uko hapa ni binti, unaombea Mungu nibariki nipate mume. Nikishapata mume, watajua hapa mtaani. Nikiolewa tu, wale walionicheka wataona, yani nitatamba siku ya harusi, nitawafanyia hivi. Mungu hakupi huyo mume, hakupi, hakupi, hakupi. Bwana asifiwe sana. Huyo mume haji. Haji. Yaani watakuja wale machinja chinja wale. Watakuchinja kweli kweli. Ila mume sahihi aje kwa maombi hayo, aje. Mnaomba amjiwe sababu hamjui kuomba. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Chochote ambacho Mungu amekupa ndani yako, ukitaka Mungu akiongeze, waza watu wengine. Waza watu wengine. Mungu amekupa huduma. Usiombe tu Mungu nipe huduma kubwa, nikisimama kwenye mkutano watu wengi wajae, nikusanye watu wengi sana, alafu nionekane mimi ndo mwenyewe hapa Mganza ndo mhubiri mkubwa. Wewe omba tu neema Mungu, ukiwaleta hao watu, jambo la kwanza wakutane na wewe. Jambo la kwanza, yaani uniletee wengi wacha, jambo la kwanza wakutane na wewe, waondoke matatizo yao yamekwisha. Sio nionekane mimi ndo mwimbaji mkubwa wa Mganza hapa, ninayejua kuruka sana, cheza sana. Amen. Hiki kitabu ni muhimu sana. Nina kopi chache sana, sasa kama zinazidi 10. Amen. Nilikuwa Singida nimeziuza sana. Hiki kitabu huwaga nakiuzaga 10,000 huko mjini. Ila mimi nitakupa nakitoa sadaka. Amen. Kwa bei niliyokitengenezea. Wewe ndio chetu bei niliyokitengenezea 5,000 tu. Haleluya. Hii ni sadaka yangu ninaitoa hapa kanisani. Kwa hiyo zipo kopi chache hapa, ukihitaji utakuja nitakupatia baada ya ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kopi moja pia nimebaki nayo ya Roho Mtakatifu. Muelewe Roho Mtakatifu. Imebaki kopi moja tu. Mungu akinipa neema nikija tena si mwaka gani huko nitakuja nazo vingi sana. Haleluya. Mungu amenipa neema pia ya kuandika vitabu. Nimeshaandika vitabu 5 mpaka sasa hivi. Sio mpige Bwana Yesu makofi jamani. Haleluya. Ila vingine bado vipo stationary, wako na viprint. Kwa hiyo kwenda kwenye somo sasa. Huo ulikuwa utangulizi. Kwenda kwenye somo haraka haraka. Naona muda wetu umeenda sana. Andika mambo matatu, mambo makuu matatu yanayoweza kubadilisha maisha yako ya kiroho na kiuchumi kwa haraka sana. Mambo makuu mangapi? Matatu. Andika haraka haraka. Tuwe na speed sababu ya muda wetu. Mambo matatu yanayoweza kubadilisha maisha yako ya kiroho na kiuchumi pia. Nilisema kesho nitaanza kufundisha kuhusu hela. Hebu sema hela. Sema hela. Yaani kuanzia watu wa Mungu, uliyekuja kwenye hii semina sahau maskini, labda uutake wewe mwenyewe. Hakuna kitu nakichukia kama umaskini kwenye maisha yangu. Nakichukia. Haleluya. Kwa hiyo unapoondoka hapa, nenda kawaambie watu, waambie majirani, hata kama sio muumini, mwambie kama amechoka umaskini, kesho aje kwenye semina ya Jumamosi. Itakuwa siku mbili nitafundisha hela tu. Haleluya. Lazima wainuke matajiri hapa katika jina la Yesu.
Sema amina kubwa. Mambo matatu yanayoweza kubadilisha maisha yako ya kiroho kwa haraka sana. Jambo la kwanza, andika kutembea na uwepo wa Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza, kutembea na uwepo wa Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Hakuna namna maisha yako yatabadilika siku baada ya siku ikiwa wewe unamkumbuka Mungu siku ya Jumapili. Yaani kama uhusiano wako na Mungu ni wa Jumapili, Jumapili siku ya ibada. Yaani kuanzia Jumatatu umefanya mambo yako, uko busy, yani kila muda uko busy. Alafu masaa si matatu si mangapi ya Jumapili ndio muda wako wa kumkumbuka Mungu. My friend, yani wewe ni cop, yani wewe ni jitu linalotembea lakini halina kitu ndani. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kumbukumbu la Torati 8, nisomee haraka haraka mtu wa Mungu, kuanzia 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 11 mpaka 18. Ehe, sasa ni mingi kidogo. Alafu nisikilize hapa. Kumbukumbu la Torati. Nimesema jambo la kwanza litakalobadilisha maisha yako, subiri kidogo. Kaa tu, unasoma umekaa. Litakalobadilisha maisha yako kwa haraka sana. Ukitaka maisha yako yaanze kubadilika kila itwapo leo, ukitaka kuona mambo yakibadilika kila leo kwenye maisha yako, jambo la kwanza, tunza sana uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nisikize, naomba niangalie hapa sasa. Umeshaandika? Niangalie hapa. Niangalie. Fungua Biblia yako hiyo eneo, alafu niangalie hapa. Waambie kitu kimoja. Kilichompeleka shetani kwenye bustani ya Edeni sio kwamba alikuwa amewamisi kina Adamu na Hawa. Hakwenda ili awatembelee, hakwenda ili, yani hakupelekwa bustanini kwa sababu labda walikuwa na njaa kwamba wasipokuwa lile tunda hawatashiba au hawatanenepa. No. Kilichompeleka shetani bustani ya Edeni, shetani alitambua kodi, alitambua password ya kwamba kinachoweza kuvuruga uhusiano wa mwanadamu na Mungu ni kitu hiki kimoja, tunda aliloambiwa asile. Alipogundua ya kwamba hii ndo password, hii ndo namba ya siri ya kuvunja mahusiano na Mungu na mwanadamu, akaenda kwenye pointi ile ile ile. Kilichompeleka shetani bustani ya Edeni, alienda kuvuruga uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Nisikilize, kinachokupa uthamani mbele za Mungu sio kwa sababu unajua kuimba sana. Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Amen. Unaniangalia vizuri. Kinachokupa uthamani mbele za Mungu sio kwa sababu unajua kucheza sana, sio kwa sababu wewe ni mhubiri, unahubiri sana, unaruka mpaka miguu unapeleka juu. Kinachokupa uthamani mbele za Mungu ni uhusiano wa wewe binafsi na Mungu. Haleluya. Haleluya. Jana nikawaambia hivi, muda wa muhimu sana ambao Mungu anaupenda kwenye maisha yako sio huu muda ambao wewe uko hapa hapa tunapokusanyika hapa. No. Muda wa thamani ambao Mungu anaupenda sana kwenye maisha yako ni ule muda ambao wewe binafsi, bila kutangaziwa na mchungaji, bila kuambiwa na kiongozi wako wa vijana, wa kina mama, ule muda binafsi ambao umeuchagua kwamba mimi ikifika muda fulani nitakaa, nitapiga magoti nikiwa peke yangu, nimuombe Mungu, nimuite Mungu au nimsifu Mungu. Yaani nitaingia sehemu, nitachagua saa moja ili saa niingie chumbani kwangu, nipige magoti, niabudu, nimwabudu Mungu, nimwimbie Mungu kwa machozi na kulia. Ule muda una thamani sana mbele za Mungu kuliko huu ambao tuko hapa wote kwa pamoja hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi nilimalizaga kama miezi Hapo ndipo nilipoigundua nguvu ya kuabudu ni nguvu gani. Na ndio maana mimi kwenye kuabudu watu wa Mungu, mimi siabudu kwa sababu nimekariri wimbo. Unajua kwa nini Mungu hakutokei? Unaabudu kimwili sana. Unastahili kuabudiwa. Yaani upopo kimwili, unastahili wewe. Ndio maana unashangaa mwenzako huo wimbo ulioimba anatoa machozi, ni kwa sababu ameruhusu yeye wa ndani aimbe, aabudu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huwezi kukutana na Mungu kwenye vitu vya Mungu ikiwa unavifanya kwa mazoea. Amen. Amen. Kwa hiyo muda wa thamani ni muda ambao wewe mwenyewe hujaambiwa na mchungaji. Ile siku ambayo umeichagua kwa Mungu, mimi hii siku lazima kila wiki ikifika Jumatatu ni siku yangu ya kufunga. Hujatangazwa na mchungaji wala kiongozi wako, wewe mwenyewe umeichagua kwa mimi Jumatatu au Alhamisi ni siku yangu ya kufunga kuomba.